Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Ni asante hata kwa kikundi chetu cha sala. Ni asante hata Mungu kwa mambo tu mengi anafanya katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 13, tasoma 24 hadi 30. Yesu akawaambia watu mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Basi mimea ilipoota na kuanza kuchanua, magugu pia yakaanza kuonekana. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea, wakamwambia, Bwana, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako. Sasa magugu yametoka wapi? Yeye akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivyo. Basi watumishi wake wakamuuliza, Je, unataka tuende tukayang'oe? Naye akawajibu, La, msije labda mnapokusanya magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu mkayafunge mafungu mafungu ya kuchomwa, lakini ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati watu wamelala, ndio wakati adui alikuja akapanda magugu kati ya ngano. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Ujue tuko na maadui. Tuko na maadui. Tumezingirwa na watu wengi ambao hawatutakii mema. Tumezingirwa na watu wengi ambao wangeshangilia sana wakisikia umeisha, uko chini, miradi yako imeharibika, hauna chochote. Adui ni wengi. Adui ni wengi. Kazi yao ni kuhakikisha hausongi mbele, haupigi hatua. Wanakupiga vita kila wakati. Wao hutupiga vita kila mara. Tumsifu Yesu Kristo. Wao hutupiga vita kila mara.
Hawa maadui wanaotupiga vita wanafanya timing. Hawawezi kuja mchana mchana, hawawezi kuja waziwazi kwamba mimi ndio adui wako, nataka kufanya hivi. Wanakuja, neno la Mungu limesema wakati umelala. Wakati umelala ndio wakati adui anaingia kupanda magugu kwako. Anajua ngano yako itazaa, ilete faida, uuze, utengeneze pesa nyingi, na hawataki. Kwa vile hawataki, wao hutafuta namna, wao hutafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba wameharibu kile kitu kizuri ndani yako. Wanahakikisha kwamba wameharibu kile kitu kizuri ndani mwako. Adui. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa hivi, ni la kufananisha ufalme wa mbinguni, kwamba unafananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Umeweka mambo mazuri, kwa hivyo unatarajia mambo mazuri tena. Unatarajia mambo mazuri tena kwa sababu ukipanda mbegu nzuri unatarajia uvune kitu kizuri, lakini sivyo. Kwa sababu gani? Sikia, lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Lakini watu wakiwa wamelala. Unaposikia kulala, ni kulala ya kawaida jinsi tunavyolala usiku, pia ni kulala kiroho. Mtu uko chini kiroho, wakati uko chini hivyo, wakati umelala kiroho, ndio wakati watu wanakuja kushambulia. Wakati umelala kiroho ndio magugu yanapandwa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wako walikuwa wazuri, wanakuheshimu, from nowhere wameingia kiburi, wameingia kuvuta bangi, hawataki kanisa. Unashangaa nini mbaya? Kumbe ulisinzia kidogo, ulilala kidogo, na jirani yako, adui yako, mtu ambaye hakutakii mema, akaanza kuwafundisha vitu ambavyo sio, akaanza kupanda magugu. Anawafundisha, anawaambia huyu hata sio mama yako, wewe hata sio wa hapa.
Nyinyi mama yenyu anawafungianga tu hapa ndani, hataki mfurahie maisha kama watu wengine huku nje. Sio lazima muwe watiifu, mnaweza panga maisha yenyu peke yenyu. Ama wanaambia mtu anaambia watoto wako mama yenyu ni mchawi, anapanda magugu ndani yao. Unashangaa watoto wamekata mawasiliano na wewe, unashangaa watoto hawataki kutumia chochote na wako kwa kazi nzuri. Unashangaa watoto ambao walikuwa watiifu wanakusikia, hawataki kukusikia, hawataki kusikia. Unashangaa kweli, hawa ndio wale watoto wangu. Nashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine umekuwa na mume mzuri, ulikuwa unajivunia mume wako, watu wakamweka kando, wakaanza kumfundisha, wakaanza kupanda ndani yake magugu. Sio lazima uwe mwaminifu, inakaa ni wewe tu ambao unajifanya mwaminifu. Sio lazima upeleke mshahara nyumbani. Unarudije nyumbani mapema kama mama? Mwanaume ni vita. Unashangaa mume akabadilika nini? Anafanya vitu ambavyo unashangaa, huyu mtu kichwa yake ni mzuri, huyu mtu anawaza nini? Watu wamemweka kando, wamepanda ndani nini? Magugu. Wakati unalala. Ulikuwa na majirani wazuri, shida ikitokea mnakuja pamoja, chochote kikitokea mnakuja pamoja, mnazungumza, mnaweka bidii pamoja, mnatengeneza, mambo inasonga mbele. Hata ulikuwa unasema Mungu, unashukuru Mungu kwamba alikupa majirani wazuri. From nowhere majirani hawakusalimii, wanakataza watoto wao kuja kuchezea kwako au kula kwako. Hata jirani ambaye alikuwa anakuja kuomba kwako pasi, chumvi, kwa sababu ni jirani tu hapa hivi, anaenda kuomba mbali. Akiwa na sherehe hakualiki na hakuambii. Msichana wake anaoleka hakuambii. Kumbe walipoona mnakaa vizuri, adui alipoona unakaa vizuri na jirani yako na jirani zako, akaanza kuweka ndani, kupanda ndani magugu kwamba huyu mama ni mlogi, huyu mama ni mchawi, hakutakii mema. Hata juzi tulimuona akienda mahali na alienda kukuharibu wewe. Huyu mama anakusengenya.
Hakutakii mema. Amepanda ndani magugu, jirani ameharibika. Hata mkikutana hataki kusalimia. Hata ukilia usiku umeshambuliwa, hakuji. Kwa sababu aliambiwa wewe umekuwa ukimtafuta. Aliambiwa wewe ndio unaharibu mambo yake. Na ukweli ni kwamba sio wewe. Adui amepanda magugu. Tumsifu Yesu Kristo. Adui amepanda nini? Magugu ndani yenu. Mahali pako pa kazi, ulikuwa unasikilizana na mkubwa wako vizuri sana pale kazini. Hata ukitaka kuomba ruhusa hukuwa unaogopa. Unajua tu atakupa. Ulikuwa unajua tu atafanya nini? Atakupa ruhusa. Atakupa ruhusa. Lakini adui, kwa sababu adui hakutakii, kumbukeni kazi ya adui: kuharibu, kuiba na kuua. Wanaharibu. Wakaambia, wakapanda magugu kwenye uhusiano wako na mkubwa, wakamwambia vile unajifanya, akajua vile unaambia wafanyikazi kwamba umemweka kwa mfuko, vile unafanya tu mambo mengi ambayo sio mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Vile unafanya mambo mengi ambayo sio mzuri. Unapata tu sasa mkubwa amekuchukia kazini. Hata kikitokea kitu kazini, kitu kizuri, watu wanaenda field ili walipe pesa kadogo, kaongeze, kainue mshahara, wewe haiki jina lako hapo, analitoa. Anakupanga mahali pagumu. Anakupanga mahali pagumu. Anafanya tu maisha yako ikuwe magumu, magumu, magumu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe adui wako pale kazini ndiye aliyepanda nini? Magugu. Ndiye aliyepanda magugu. Kwenye familia yenu ulikuwa unakaa vizuri na your brothers and sisters, mashemeji zako, mawifi zako, mlikuwa mnakaa vizuri. Adui akainuka akapanda nani uadui. Saa hizi watoto wako hawaendi sijui kwa ndugu yako, kwa dada yako, kwa shemeji, hawaendi. Kwa sababu gani? Adui alipanda magugu. Mkaanza vitina, sijui oh fulani ni mchawi, oh fulani ni mrogi, oh fulani ndiye alifanya mtoto wangu akaanguka mtihani. Ile hali mtoto wako hakuwa anasoma, alikuwa anazurura tu barabarani, unajua vizuri. Lakini unapoambiwa kwamba yeye ndiye alifanya mtoto wako akaanguka mtihani, unaanza kuamini.
Adui kapanda magugu katika mahusiano yenu kama familia. Hasa watu siku hizi hamtakani. Hakuna mwenye anapigia simu mwingine, kwa sababu adui amefurahia kuwasambaratisha, kuharibu, ili mwishowe msiwe na mavuno ya kutosha. Mwishowe msivune kitu cha muhimu. Mkae tu kama watu wengine. Hayo ndio mambo ambayo adui anataka. Msivune, msipate chochote katika mikono yenu. Mkae tu, muko tu, muko tu, muko tu. Tumsifu Yesu Kristo, muko tu. Unafanya biashara, biashara yako inaenda vizuri, uko na macustomers wako, umewashika kwa mkono, unahakikisha umewaletea bidhaa mzuri katika duka lako, unawapimia vizuri. Baadaye adui anakuja, anapanda magugu, anafuatilia macustomers wako, anawaambia unauza vitu za Illuminati. Anapanda magugu, anawaambia uko na nyoka huwa inatembea juu hizo mandazi unauza. Anapanda magugu ndani yao, anawaambia vitu vingi vibaya. Customers wanasema, hey, kumbe umefanya vizuri kutufungua macho, hatukuwa tumejua, hata tuona tena. Unapata macustomers wako wamefanya nini? Wamepotea wote. Wamepotea wote. Kama unafanya kazi ya kutengeneza nywele, wanaanza kusema, kama unapata customers wengi wanaanza kusema, hey, akikushuka hukuangi na riziki, akikutengeneza nywele haukuangi na riziki huo mwezi wote. Au yeye anavutanga mpaka kichwa kinakuuma karibu miezi miwili zaidi. Wote ongea tu kitu chochote kibaya, ili muradi wapande magugu ndani ya wateja wako, ili wasije kuja tena kutengeneza nywele katika duka lako. Tumsifu Yesu Kristo. Watafanya hivyo, watafanya hivyo. Wataenda kuongelesha kwa yule mtu ambaye ulitaka akukopesha pesa ukainue kazi yako. Wataenda kumwambia ulipangi madeni, wamepanda magugu. Na mtu alikuwa tayari kukupa, hata alikuwa amekwambia njoo kesho nikakupee, nikakutolea hizo pesa zikakufanya nini, zikusaidie. Adui. Tumsifu Yesu Kristo. Adui anafanya timing na anakuja kupanda magugu kwa sababu anajua utakuwa na mavuno mengi. Adui tayari yaani yeye hataki uinuliwe, hataki ubarikiwe, hataki upate chochote katika mikononi mwako, hataki upige hatua katika maisha, hataki uwe na miradi, hataki uwe na maendeleo, hataki uwe na mchumba, hataki uwe na mchumba. Kwa hivyo atafanya chochote kuhakikisha kwamba haujapata kile kitu unataka. Ni kuweka tu imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mambo mengi ambayo adui anaingia wakati tumelala.
Nimewaambia tuko na maadui. Kuna watu wengi ambao hawafurahii jinsi maisha yetu ilivyo, kwa sababu wanaona tunaenda mbele, kwa sababu wanaona tunapiga hatua, kwa sababu wanaona tunasonga mbele, tunapiga hatua, na wanajua mavuno yetu itakuwa mengi. Sasa wanataka kuharibu. Ndio maana watakuharibia watoto, watakuharibia maisha, watakuharibia kazi, watakuharibia kila kitu. Hawataki ukuwe na chochote katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Nimewaambia adui alikuja kama wamelala. Kulala kiroho ni kitu kibaya sana. Siku zile ulikuwa naomba, ulikuwa unaona vile mambo ilikuwa inaenda. Sasa siku hizi umelala. Ndio maana adui amepata nafasi ya kuja shambani mwako na kupanda magugu. Tu wamelala kiroho, hawataki sala, hawataki kwenda misa. Penda kujichanganya kwa vitu vibaya, taka kufanya vitu ambavyo sio mzuri, wanaacha Mungu. Na kuwa umelala nini kiroho. Ukilala kiroho, mambo inasambaratika. Sali, nenda misa, pokea Ekaristi, soma neno lake Mwenyezi Mungu, soma neno lake Mwenyezi Mungu, tenga muda na kufanya kazi ya Mungu. Tusije tukampa adui nafasi ya kuja kupanda magugu katika ngano zetu. Na itakuwa ngumu kutoa. Mtu akikuharibia watoto, itakuwa ngumu kuwarudisha kwenye laini, kwa sababu mara nyingi hao watoto wanaamini ule mtu kuliko wewe. Mtu akikuharibia customers katika kazi yako, itakuwa vigumu pia kuwarudisha. Kwa sababu gani? Hao macustomers wako wataanza kumwamini huyo mtu. Mbona tungoje tufike huko? Mbona tungoje tufike huko? Mbona tusilale kiroho? Vita vyetu ni vya kiroho. Hata adui sisi tunawapiga kiroho. Hata adui tunawapiga kiroho. Na vile tunawapiga kiroho, nataka tuwe watu wa sala, tusisinzie, tusilale. Tukisinzia, tukilala, tunawapa nafasi ya kuja kupanda magugu katika shamba yetu, katika ngano zetu.
Tusilale wana Padre Pio, musilale. Tumezingirwa na maadui wengi, wanafanya timing. Wakati umelala hivi wanakuja. Na nimesema kulala ni kiroho. Kwa hivyo usilale kiroho, usije ukafanya nini? Ukashambuliwa. Usilale kiroho, adui asije akapanda magugu kwako. Wakipanda magugu kwako ni shauri yako, kwa sababu nimekuambia usilale kiroho. Adui halali. Jamani, adui halali. Ndio unasikia shetani anazunguka 24 hours. Na wewe unataka kulala. Ukilala atapanda mambo mabaya ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe macho, tuende misa, tupokee Ekaristi, tusome neno lake Mwenyezi Mungu, tusali sala zetu za wana Padre Pio, tufunge, tusimame na sadaka zetu, tuwe tuna majitoleo ya kufanya kazi ya Mungu. Yaani kila wakati hatulali, tuko macho. Tukivyo macho, mambo makubwa ya Mungu itaendelea kutendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usilale, usije ukampa adui nafasi ya kupanda magugu katika shamba lako la ngano. Adui atakuwa amekumaliza kabisa, kwa sababu haitakuwa rahisi kung'oa hiyo magugu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa kwamba hata baada ya kupanda ngano, adui wale ambao hawatutakii mema walikuja wakapanda ndani magugu. Navunja roho ya kulala kiroho. Navunja roho ya kutosali na kutotaka kufuatilia mambo ya Mungu. Naikataa in the mighty name of Jesus. Wakati watu tunalala ndio wakati maadui wanafurahia, hata hawana haraka, wanatembea polepole tu wakipanda magugu, kwa sababu wanajua tumelala. Mungu, maneno ya kulala kiroho tunakataa kwa wana Padre Pio. Wana Padre Pio wasali, wana Padre Pio wamlilie Mungu, wana Padre Pio waje kwa mikono zake Mwenyezi Mungu na maombi yao na nia zao, najua na naamini Mungu atatenda. Naamini Mungu atafungua njia. Naamini mambo makubwa ya Mungu inaenda kutendeka. Tunakataa kulala. Tunakataa kulala kiroho. Tusije tukampa adui nafasi ya kutuangamiza. Tusije tukampa adui nafasi ya kuja kutushambulia. Mungu, na kule ambako tulikuwa tumelala kiroho, adui akatushambulia katika ndoa, katika uchumi, katika watoto wetu, katika kazi za mikono yetu, katika afya zetu. Tunaomba toba na tunaomba uponyaji. Damu takatifu Yesu Kristo ifanye kazi katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikatuokoe na kutulinda na kutuongoza. Damu takatifu Yesu Kristo ikanene mema katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Na watamkieni baraka na watamkieni ushindi dhidi ya huyo adui. Anapofanya mark timing yake kila wakati apate tuko macho. Asikuje kushika katika shamba letu la ngano. Asije kushika katika biashara zetu. Hatumtaki na tumtaki kabisa.
Sisi tumetangaza kuwa macho, hatutalala. Tutakuwa macho kuombea familia zetu, kuombea mlezi wetu, kuombea nchi zetu, kuombea parokia zetu, kuombea ulimwengu mzima. Tunamshukuru Mungu Baba, namshukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea nguvu na ulinzi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu, sisi kama wana Padre Pio, ili adui asipate nafasi ya kuja kupanda magugu katika maisha yetu, katika miradi zetu, katika familia zetu, katika mipango zetu. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Mama Bikira Maria, wewe ambaye unatuombea kila wakati kwa mwana Yesu Kristo, tuombee ulinzi katika maisha yetu. Tuombee kuwa alert, tusilale. Tuwe macho, tusali ili tuweze kumshinda mwovu shetani. Damu ya Yesu ikafanya kazi katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tusilale, tusije tukampa adui nafasi akapanda magugu katika maisha yetu na akatuharibia ngano yetu. Hakuna kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.